Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Global TV, na habari zilizotufikia ni kuwa producer S2kizzy amevamiwa na kufanyiwa uharibifu mkubwa kwenye studio yake nzima na watu waliokuwemo ndani ya studio kudhalilishwa na wengine kupigwa kama wezi. S2kizzy ameandika, "Nimevamiwa studio na kupigwa na kufanyiwa uharibifu wa studio nzima, kuvunjiwa vifaa na vitu vya studio na hawa wanaodai ni security na pia ni ulinzi shirikishi. Studio kulikuwa na watu ambao walipigwa kama wezi, wanawake walizalilishwa ikiwemo kuvuliwa nguo, kupigwa, kufanyiwa vitendo vya kinyama. Nimesikitishwa sana na nimekatishwa sana tamaa mimi kama kijana ambaye ninatafuta riziki. Kazi zetu tunakesha, tunahangaika, lakini mwisho wa siku tunavunjwa mioyo na vitu ambavyo havina hili wala lile." Ikumbuke kuwa S2kizzy mwaka huu amefanikiwa kuingia kwenye list ya Music Producer of the Year kwenye tuzo za Afrima. Mimi ni Faith James wa Global TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dream.